Mimi naitwa Mukongo.
Mukongo.
Mukongo mzee wa 55.
We Mukongo mzee wa 55.
Mzee wa 55.
Unatokea Kongo ama ni mzaliwa wa Tanzania?
Mimi ni mzaliwa wa Tanzania.
Lakini kwa nini Mukongo?
Kwani Mukongo nimefurahi ile goli alopiga ule bwana siku ile mundani. Nani ule mechi na TP Mazembe ile ya ndugu zetu Makolo. Kuna goli fulani ilipigwa ile inaitwa nini ile acrobatic ile ya hiyo hivyo.
Acrobatic.
Sasa jamaa ile jina lake limenitoka, ikabidi nijipachike mimi nijiite Mukongo OG wa Tanzania hapa. Mimi nawakilisha wale.
Bwana, ujumbe upi ambao unao sasa? Ujumbe upi unao kwa mashabiki wa Yanga Africans?
Ujumbe wangu kwanza, mashabiki itabidi tuwe kitu kimoja kama tulivyokuwa kitu kimoja kwenye mechi zilizopita. Hii mechi hii goli moja moja lisitoe kwenye michezo kuanza kusema hao timu inashinda goli moja sijui vipi. Kwanza kabla hujaanza kujenga mbele, anza kujenga nyuma. Umeona? Tulikuwa tunapigwa goli moja, tulipigwa goli 2-1 na nani wale? Mechi ya Yanga Day siku ile wale Zanaco walitupiga goli moja 2-1 tukapotea. Tukaja hapa tukafungwa mechi za kimataifa mbili zile 1-1, tukapigwa hapa moja, tukaenda kule tukapigwa moja, tukapotea. Sasa tumeanza ligi tukaanza sisi kushinda moja, ili ujue ile moja lina thamani. Kwa hiyo lazima tuheshimu kwanza ushindi tunaopata, moja moja moja, tutafikia tuanza kupiga mbili, tatu hivyo hivyo yani. Kwa hiyo mashabiki tu wavumilivu kwenye kipindi hiki cha moja, hizi moja zitaenda zitaisha.
Huu uvumilivu mpaka lini?
Sio watu waanze.
Alafu unazungumza unaonekana kama bado nawe pia hujaridhika na ushindi huu wa goli 1-1 mpaka mechi leo ya kirafiki, mechi ya kupiga tatu, mechi ya kupiga nne, leo tena moja, inakuwaje 1-1?
Mimi binafsi nalizika na ushindi wa goli 1-1. Ili moja tunalopiga nalizika. Kwa sababu tungepigwa sisi hapa pasinge kalika. Tungetoa sare pasinge kalika. Lakini hata ili moja lina umuhimu wake kwenye mchezo, kwa sababu kwanza hapa sio mpira kusema wa mtoano, sio upige mbili ukatoka huko. Hii moja pointi tatu muhimu. Kwanza tuchukue ili moja.
Hii ni mechi ya kirafiki, pengine watu walikuwa wanategemea tatu, walikuwa wanategemea nne, walikuwa wanategemea tano, uwezo udambu mwingi uwanjani, lakini leo imekuwa sivyo ndivyo, imekuwa tofauti. Leo pia imekuwa moja, hali bado inaendelea kuwa ni tete. Tatizo labda kama shabiki wa soka iko wapi?
Leo tumecheza mechi ya kirafiki na timu imetoka Zanzibar JKU. Kuna wachezaji wa Yanga pale wametoka Zanzibar huko huko. Kwa hiyo wale pia wanatamani waje wafike hapa wanapocheza Ninja, Adeumu, wote si Wapemba wenzao wale. Kwa hiyo nao wanatamani wafike hapa. Umeona? Kwa hiyo tumecheza na timu ya Zanzibar tumepiga moja. Juzi tulicheza na DTB tumepiga tatu. Japokuwa haijaonyeshwa tulipiga tatu, tunapiga tatu. Lakini hawa hapa nao wanataka kufika hapa. Wenzao ambao wapo akina Ninja, wakina nani, nao wanatamani wafike sehemu kama hii. Kwa hiyo mpira sio rahisi kiasi hicho.
Ujumbe huo sasa ni upi ambao nataka kuambia mashabiki wenzako wa Yanga?
Ujumbe wangu tuwe wavumilivu. Tusianze kuja juu sijui moja moja sijui, tuwe wavumilivu, timu itaenda, itaanza kushinda mbili, tatu hivyo, inshallah kila kitu kitakuwa sawa.
Imekaa vizuri manake. Kwa hiyo mimi naomba ndugu mwandishi, wanayanga wote wawe na subira. Ili mradi wachezaji wetu wanalipwa kwa wakati. Wachezaji wetu wanasafiri
Shukrani sana.
Haya, asante.
kwa Air Tanzania. Basi kama hilo basi zuri, tutapata ushindi wa goli nyingi tu muda sio mrefu. Kwa watu watulie, waache jaziba, tupige ankasusi kwa wingi, timu itaperform. Lakini tusilaumu ushindi wa goli moja moja. Kila mtu anatetea asajiliwe. Yule kipa unamuona, sidhani kama atabaki yule kipa wa JKU, unaona uwezo. Kama timu ina macho ya kweli, wana timu ya usajili, wanaweza kumwacha kipa kama yule? Lazima atakuja bara kucheza kwa sababu kaonesha uwezo, yani kaonesha uwezo binafsi, licha kama anafundishwa na kocha wake, kocha wa makipa, lakini ana uwezo. Ndio mpira uko hivyo. Wanapanda boti, wao wanaita nini? Wanaita chombo. Wanapanda chombo wanakuja huku. Kuna mawili, tukaoneshe uwezo ila mmoja asajiliwe. Kila mtu anataka asajiliwe bara. Mshahara mdogo huku milioni 1, milioni 2. Kule kwao wanalipwa 300,000, 100,000 au hamna kitu.
Kwa hiyo kwa timu hii pengine sasa watani wako wategemee majeneza kutumika kwa wingi kwa upande wao.
Yeah, tushabeba sana majeneza kwa msimu huu, tushawafunga mara tatu. Sare moja, sawa. Kigoma ile ndo kama vile figisu. Nimempiga Zanzibar, nimempiga Bara, nimempiga na Burundi. Burundi yeye ndo kanipiga nje ya nchi ile, si ndio? Kwa hiyo mimi nimempiga mara tatu, kapata sare moja, yeye kanipiga mara moja. Na nakuja kumpiga tena mwezi wa 12. Kwa hiyo majeneza kuja kuwabeba yatabebwa sana na tutawakela sana na tutafanya kila, kwa sababu tuna kila miundombinu ya kushinda. Pesa tunazo, yani utawala wa kwetu, kila kitu cha kwetu sisi. Kwa wao waendelee tu na mambo yao na sisi tunaendelea na miji zetu. Tutawafunga kila tutakapokutana na Simba. Yani sisi kila tutakapokutana, bora tufungwe na mtu mwingine, lakini kila tukikutana na Simba sisi ni kipigo. Yani kila tukikutana na Simba. Kwa hiyo kama watakuja na matokeo yao hivyo, wewe ile jitu limekaa kama libangala lile, uende ukamfananishe na ule Lwanga rafiki yangu. Hiyo si zambi unatafuta. Unaona kuna zambi zingine hata ukitafuta watu wanasema da, kweli zambi huyu jamaa kapata kihalali. Lakini kuna zambi zingine shehe wangu ukiifanya kila mtu anasema wewe mwanangu kweli umepata zambi, lakini hii zambi ya kiboya. Si umeelewa? Hii zambi umepata.